Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ni mpaka home ama mpaka nyumbani ya Global TV ambapo leo hii tumefika kwa refa Saidi Mkonde ambaye alizua taharuki kubwa huko katika mitandao ya kijamii hivi karibuni mara baada ya video yake akimrushia makonde bondia Saidi Likaule katika pambano la ngumi ambalo lilifanyika kule mkoani Pwani kwa maana ya Bagamoyo Februari 14 mwaka 2025. Sasa umepata nafasi ya kusikia kutoka kwake katika story mbalimbali kuhusiana na nini ambacho kimetokea, lakini Global TV leo inakwenda kukupa sasa kwa undani kabisa kuhusiana na kile ambacho kilitokea katika mchezo hule, lakini maisha yake kwa ujumla. Refa Saidi Mkonde. Refa bwana, sisi tunashukuru kwanza kwa kutukaribisha hapa, lakini kwa wale ambao hawakuwepo siku ile Bagamoyo kwenye pambano lile, nini kilitokea kati yako na wajina wako, kwa maana wote nyinyi akina Saidi? Sasa wengi wanatamani kufahamu nini ambacho kilitokea mpaka ikatokea kile ambacho kimeonekana kwenye video mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana ya wewe kumrushia makonde bondia.
Kwa jina naitwa Said Ramadhani Mkonde, International Referee Tanzania. Bagamoyo ilikuwa siku moja nzuri tu, maana ni Valentine Day. Nadhani nikizungumzia Valentine Day kila mtu anaelewa tunamaanisha nini. Siku ile kulikuwa na game ambayo ya ule bwana Saidi Likaule, ilikuwa ni game ya raundi 6. Ikichaguliwa mimi kuwa referee wa mchezo ule. Wale mabwana wamekuja katikati ya ringi, nikawapa sheria za mchezo wa ngumi, na sheria za mchezo wa ngumi wanasema mwamuzi ndo kila kitu, sio ngumi tu. Nadhani michezo yote. Game imeanza, tumeelewana fresh, game imeanza. Raundi ya kwanza ule bwana alijitahidi kidogo, alicheza vizuri. Raundi ya pili kaonekana kazidiwa kimchezo. Katikati ya raundi akawa sasa anafanya sio tena mchezo wa ngumi, akawa anafanya faulo. Nikamuonya takriban kama mara mbili hivi. Raundi ya pili imeisha, raundi ya tatu kati wanakuja, yeye akawa amerudi tena kucheza vibaya. Kama uliona nilistopisha, nikawaita wote wawili ili niwaelekeze, nikamwambia hapa wa kunisikiliza ni mimi ndo refarii wa mchezo huu. Inatakiwa mtie amri yangu mimi. Yule bwana akanitusi matusi makali sana. Kisheria ya mchezo wa ngumi ina maana tayari tena yule si mshiriki wa ngumi, maana sio mchezo wetu unaoruhusu. Ikabidi mimi nimalize game. Wakati namaliza game naenda kama watu wameona, akanipiga left hook ya mkono wa kushoto. Bahati mbaya au nzuri kanigusa tu mkononi, haikuwa inani affect chochote. Sikujali sana hilo. Mimi nikasogea tena meza kuu ili kuwaonyesha kwamba hii game imefanyaje? Imeisha. Yule bwana left hook alopiga nyingine ni kali zaidi. Kwa kweli niliteteleka. Ikabidi nijilinde. Kwa sababu ile sio rede. Zile ni ngumi na huyu mtu tayari ameshakuwa tena sio tena kimchezo. Kwa hiyo ilitokea kwamba mimi nikaamua kujilinda defense yangu. Ni vile kilichotokea. Wala sikuwa yule jamaa kwamba labda nina ugomvi naye wala nini, yani sikuwa na beef naye. Na kwa kifupi hata yeye mwenyewe alikuja akagundua kwamba alifanya makosa, baadaye walikaa na timu yake wakaja wakaniomba msamaha. Mimi binafsi nilimsamehe siku ile ile. Lakini taratibu zinafuata kwa sababu ule ni mchezo na watu wanatizama. Tumetia doa kwenye mchezo. Na ngumi zina taasisi ambayo wanajua kwamba ndo wanasimamia, kuna TPBRO, marefari, kuna TPBRC ambao ndo baba wa ngumi, kuna baraza la michezo na kuna wadau mbalimbali ambao wanapenda ngumi. Kwa hiyo tayari binafsi kwamba tumetia doa ule mchezo.
Umezungumza kwamba mmetia doa mchezo. Kwa wale ambao hawafahamu kanuni na sheria za mchezo wa ngumi, kwenye mazingira kama yale yaliyotokea, kwako referee na kamati yenu ya waamuzi, wewe unakuwa justified kwamba ulikuwa sahihi ama haukuwa sahihi, na labda kwa nini ulikuwa sahihi kama ulikuwa sahihi, na kwa nini labda haukuwa sahihi kwa mazingira ya kanuni zenu?
Kanuni za mchezo wa ngumi ziko nyingi tu kwa ufupi. Labda nakuja kuna upande wa mchezo mzima jinsi ulivyo. Mimi mpaka nimekaa pale na maana nimesoma sheria na ndio maana nipo pale kwa ajili ya kuwasimamia. Mimi kazi yangu ni kuwalinda mabondia. Nipo hapa kwa ajili ya kuwalinda mabondia. Kama nawalinda mabondia, Ina maana lolote litakalotokea pale juu mimi ndo muhusika. Ina maana dhamana yao iko kwangu. Sio, unanielewa? Kwa hiyo lengo kuu na mazumuni kwanza inatakiwa mimi nijue kwamba hapa tulipofikia sasa inatakiwa huu mchezo nimalize, huyu imempata ngumi imeaffect kiasi gani. Yaani ndo niko pale kwa ajili ya hiyo. Ndio maana nikisema stop stop break break, ina maana ndo niko kwenye hali ya ulinzi kama referee. Kwa yule bwana yeye alikuwa na jazba ya kimchezo. Unaelewa? Jazba ya kimchezo. Kwa hiyo mimi ilifikia kipindi kwamba lazima nijilinde. Kwa sababu ile kibinadamu, hata kama ni wewe mtangazaji, sidhani kama ungeweza Yeah.
Huwezi ukaweka mikono chini.
Sasa ningefanyaje, nikimbie kwenye ringi au niiname chini? Ah, angenipiga mimi ningekufa pale, inakuwaje? Kwa hiyo ulinzi ule upo. Na bahati nzuri na mimi mwenyewe nimegusagusa kidogo. Kwa hiyo sio kitu cha kushangaa.
Kimsingi mnaruhusiwa inapotokea bondia labda amekengeuka kama vile, na wewe kurusha mbili tatu kama sehemu ya self defense.
Siwezi kusema tunaruhusiwa kwa sababu katika kanuni yetu sisi hamna kitu kama hiko. Na nadhani katika kipengele hiko hakipo kwamba maamuzi yametokea automatically kama mwanadamu.
Maamuzi ya kufanyika.
Sasa mimi nina taratibu zao, tuna taratibu zetu kama marefari. Ndio maana kuna chama cha marefari. Ina maana watakaa, wataangalia na wataangalia, je, maamuzi niliyoyachukua mimi kama mwanadamu, manake pale tena sio swala la urefari, kama mwanadamu itategemea kwamba je, hata kama angekuwa yule mwenye maamuzi anayeyatoa au kamati inayotoa, tuchukulie kwamba wangekuwa wao wangefanyeje?
Sawa. Kamati labda ya waamuzi imetoa tamko lolote kwa maana ya kwako binafsi, kwa maana ya kukutafuta kuhusiana na tukio lile?
Kwa sababu mimi tatizo linapotokea, na maana sisi pale kuna mtu ambaye ametumwa na TPBRC kama msimamizi. Yeye ndo anaratibu mchezo mzima. Mimi siwezi kutoa maelezo yoyote, nitatoa maelezo yangu nitakuwa nimpe yule mtu ambaye ametumwa na TPBRC. Nadhani mchezo weka uona, yeye atapeleka nani karatasi ile ya matokeo na kwa ujumla mchezo mzima ataelezea kulitokea nini, ilikuwaje, ndio taratibu zetu kwenye ngumi. Kwa hiyo yule ndo atakayeweza kutoa taratibu kwamba kwa marefari pamoja na TPBRC.
Wewe ulijitetea, ulimwambia nini au ulizungumza naye nini mara baada ya mchezo, kwa namna ambavyo labda yeye alivyokuwa akichukua ripoti kutoka kwa?
Msimamizi nadhani hata yeye mwenyewe nadhani kwamba aliona, kwa sababu msimamizi alikaa meza kuu na mimi nilikuwa naenda kwenye meza kuu ili kuonyesha ishara kwamba mchezo umefanyaje? Umeisha. Kwa hiyo aliniona akaniambia, bana, hii usio na wasiwasi, huyu inabidi tumchukulie hatua za kisheria kwa sababu katoka kwenye hali ya mchezo. Na sijui kama mpaka sasa hivi sijui kama wamefikia wapi. Ya, ila mimi uongozi wangu kama chama changu nilipeleka taarifa kama mimi sasa kabla hata yeye kuja. Bwana, kimetokea hiki, kimetokea hiki, bahati nzuri na wao wameona. Wakaniambia nadhani tarehe 27 watakaa kama kamati, watatoa maamuzi ambayo sasa yatastahiki kwa upande wangu au kwa upande wao. Maana taratibu zetu sisi zikishatoka kwa upande wetu zinaenda TPBRC.
Sawa. Umesema umegusagusa mchezo na tunafahamu kwamba ulikuwa bondia, lakini miongoni mwa mabondia pia ambao wamestaafu mapema, tunaweza tukasema hivyo. Tupitishe kwanza kwenye historia yako ya ubondia, kwa maana ya namna ambavyo mchezo huu umeucheza, mapambano yako, historia ya ushindi na takwimu zako kiujumla, na lini rasmi labda uliamua kuweka gloves ama kuvua gloves zako.
Mimi nimecheza michezo mingi. Unajua zamani sisi tulikuwa tunacheza hata ngumi kwenye kamba. Nafungwa kamba uwanjani kwa sababu Keko nadhani watu hamna mgeni kwamba kama hapa kwetu sisi tuna uwanja, inatokea kama siku ya Jumapili tunafunga kamba hapa, sinapigwa. Nikaenda nikapenda, nikaingia kidogo kwenye game, nikacheza game kama mbili tatu hivi. Tofauti nimekuta kwenye mtandao zimekuja game nimecheza sijui wapi, zote nimepoteza sijui nini nini. Okay, najua ni mambo ya mitandao, siwezi taka kujaji sana vitu kama hivyo. Kwa kifupi sikwenda mbali sana kwa upande wangu ngumi. Ila kwa sababu mchezo uko ndani ya damu, nikaona hapana, siwezi kuuacha hivi hivi. Mimi na shughuli zangu kama unavyoona hapo. Nikaamua kwa sababu napenda, kwa nini sijifundisha hata urefa, kwa sababu najua maana ngumi ni nini. Nikaenda nikashiriki na nimba kozi mbalimbali, nikaingia kwa referee. Bahati nzuri nikawa nafanya vizuri, nikapata game ya kwanza, nikaenda nyingi tuseme nimechezesha, nasema kama zile professional. Nimechezesha game ya Miss Mwakinywe Zanzibar, nilikuwa kama jaji. Nimechezesha Twa Kiduku, ilikuwa nani kusini huko Mtwara, nilikuwa jaji bio. Nikachezesha game yangu mimi mwenyewe PST, nilisimama kama refa pale. Ilikuwa game ya Tanga ya Karolo pamoja na yule Mwindi, Nilichezesha tena ya hapa hapa Magomeni hapo, na pia alicheza Kalolo. Nikachezesha game nyingine Masaki kule ya ubingwa PST. In short nyingi nimekaa Iba. Kwa ni refari ambaye najielewa na najua mchezo uko vipi na vyeti vyangu ambavyo vinanilinda.
Tukumbushe game mbili tatu ambazo wewe mwenyewe ulizicheza.
Kwa hapa nimecheza na Saidi Mbelwa. Kwa hapa nilicheza naye Chanika, alinipiga ilikuwa raundi 8, akanipiga raundi ya 6. Nimecheza na Omar Mzungu wa Zanzibar, nilicheza naye Fence Corner Manzese, ilikuwa game ya raundi 6, raundi ya 4, kaacha hapo. Zipo game aina nyingi nyingi, Barukweli pia nishacheza naye. Yeah.
Mabondia wengi kustaafu kwenye mchezo inakuwa mara nyingi kutokana na sababu kubwa kubwa, labda za kiafya, labda wengine umri kidogo umesogea na nini. Kwako sababu gani ilikufanya ustaafu mapema sana? Kwa sababu kwenye hiyo ngumi za kulipwa hauna mapambano mengi, nadhani hayazidi 7 au 8. Kwa nini ilikuwa mapema sana ukaamua kuvua gloves?
Yaani labda nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua kipindi kile ambacho wanacheza ngumi, binafsi ngumi zilikuwa bado hazijaa kuwa ziko juu, yani kipato cha bondia. Unajua mchezaji mchezo wa ngumi unahitaji mazoezi. Mazoezi inahitaji ukae, utulie, usiwe na stress, labda chakula nini. Unajua mazoezi ni magumu sana, kula na nini na nini. Na ukiangalia si wengine tayari tushakuwa na majukumu. Mimi na wadogo zangu ambao ndio kama tegemeo kwa upande wangu, ambaye ni mama mmoja. Tumezaliwa baba tofauti, mama mmoja, watoto wa kike. Na kipindi kile walikuwa wanasoma, mama kafariki na baba yao pia akafariki. Kwa hiyo mimi nikawa kama ndo baba kwa upande wao. Kwa hiyo na mimi bahati nzuri niko keko mambo ya furniture, mambo ya nini kama hivi. Ikabidi sasa kule kuna kwa kugumu kwamba wale wanakaa nyumbani wanataka wale nini, na mimi nakuwa nifanye tena sijui mazoezi na nini. Kwa vitu vinakuwa tunabana, unaweza kwenda mazoezini ukarudi afu unakuta ngoma ngumu nyumbani. Ikabidi nijikite sana kwenye kazi zangu ili niweze kuokoa maisha ya wadogo zangu.
Ili kuwa mwanafamilia bora.
Dataflow inakuletea intaneti ya uhakika, ni salama na huunganisha kwa haraka. Unganisha na watu zaidi ya 30 kwa wakati mmoja. Inakaa na chaji kwa muda mrefu zaidi ya masaa 11. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.